Siku zote kwenye maisha yako unapowasaidia watu, hasa katika moyo wa kujitoa sadaka, usisubiri wakuambie asante, ila tenda wema, afu kisha baada ya hapo endelea kuwatendea wema tena wakati mwingine endapo ukiwaona wana shida. Nimeshuhudia watu wengi kwenye maisha yangu wanapowasaidia watu wengine wamekuwa wakilazimisha washukuriwe, na pale wanapoona washukuriwi wanalalamika na kukata tamaa ya kuwasaidia tena. Mtu wa Mungu, kama Mungu amekupa mzigo wa kusaidia wengine, we saidia tu. Baraka utaipata kwa Mungu. Usisubiri kupata baraka kwa wanadamu kukuambia asante. Lakini pia upande wa pili, na we pia unayesaidiwa kila wakati, jifunze kumtia moyo yule anayekusaidia kwa kumwambia asante. Jifunze maisha ya mkoma mmoja aliyerudi kushukuru, alibarikiwa zaidi. Unapomshukuru mtu aliyekusaidia, unajitengenezea milango ya kubarikiwa. By the way, unapotenda wema usisubiri kuambiwa asante, tenda zaidi na zaidi na usiache. Na wewe unayetendewa wema usisubiri uambiwe sema asante. Ini hali umetendewa wema, mwambie asante aliyekutendea wema. Mungu awabariki.